Tena mumwa wokamama. Yes, ukisema hivyo basi umekamilisha mafundisho yote mangapi? Sita. Fundisho la kwanza fundisho kuhusu Mungu, na mwa fundisho kuhusu mwanadamu, alafu wo fundisho kuhusu wokovu, ka fundisho kuhusu kanisa, alafu ka nyingine ni ma ni fundisho kuhusu maisha ya Kikristo, na mwisho ni fundisho kuhusu mambo ya mwisho, mambo ya mwisho. Sasa tupo kwenye fundisho namba 4 ambalo linahusu kanisa. Katika fundisho hili zipo jumla ya imani za msingi, imani ya msingi namba 12, namba 13, namba 14, namba 15, namba 16, namba 17, namba 18. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hizo ndizo imani za msingi zinazounda fundisho linalosema kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tutazidi kuendelea kusogea mbele kidogo pale ambapo mchungaji alifika jana kutuelekeza juu ya masalio na tume wao. Tukajifunza wazi kwamba masalio hawa wana sifa. Wana kitu gani? Jamani, wana nini? Wana sifa. Sifa hizo tukazikuta ziko ngapi? Ziko tatu. Hebu tuzitaje. Sifa ya kwanza, hebu nyosha mkono kama upo mahali fulani utaje sifa hizo tatu za masalio. Nyosha mkono. Watu nahisi tunakula mahindi yale ya kukobolewa, kwa kweli usahaulifu ni lazima uwepo. Kwa hiyo basi kama ni washauri tuanze kula dona. Haleluya. Tuanze kula nini? Dona. Kula dona vizuri. Ehe. Chukua na kangano kako hapo, hata mtama na vitu vingine. Basi tukajifunza kwamba wana sifa tatu. Tukasoma kitabu cha Ufunuo sura ile ya 17 ule 12 mstari wa 17. Hebu fungua hapo kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12 na ule mstari wa 17. Basi kama yupo mtu mahali fulani waweza kusoma tu, mtu wa Mungu kama yupo basi mpatie kipaza sauti naye atakuwa anasoma. Ufunuo 12 na ule mstari wa 17. Sikiliza, Biblia inasema, ehe,
Anasema, joka akamkasirikia yule mwanamke,
joka akamkasirikia yule mwanamke,
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
ehe, wafanyao nini? Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sifa ziko ngapi? Tatu. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya kwanza, wana imani ya Yesu, pia amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Haya mambo mchungaji aliyasema sana hapo jana kwamba hawa masalio wana sifa hizo tatu. Ya kwanza ni imani ya Yesu, amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Amri za Mungu sio pungufu. Kuna wengine wanashika amri chache, amri 10. Bwana Yesu asifiwe. Amri ngapi? Ukianza amri ya kwanza ni kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza mpaka 17, amri ya kwanza mpaka ya 10 zote ziwepo. Ukisikia amri za Mungu sio chache, sio 9 wala 8. Mwingine anasema hapana, mimi hii hapa siwezi, kwa kweli siwezi, ya wizi siwezi, na anasema ashika amri za Mungu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hawa masalio wana sifa zote za kushika amri za Mungu zote 10 bila mapungufu. Amri ya 5 inapuuziwa sana na watu wengi wa kizazi hiki pia, na amri ya 4 na amri ya pili. Amri ya pili inahusu habari ya sanamu, imepuuziwa na watu wachache. Wengi wanasema sanamu hapana. Huwezi ukaikuta sanamu ya ng'ombe kwenye nyumba ya mtu, haipo. Kwa hiyo amri ya 4 ambayo inahusu Sabato, wengi wanaweka pembeni kwamba hii hapana, ni ya Wayahudi, ni ya watu fulani hii ambayo inawahusu watu fulani hivi. Kila mtu anatafuta kichaka pa kusimama. Huyo sio masalio. Haleluya. Ukiona mtu anapunguza mojawapo, huyo sio masalio. Na ile amri ya 5 inayohusu kuheshimu wazazi, nayo lazima izingatiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi amri za Mungu zote 10, kama na wazazi wako basi fanya hivyo vizuri, nawe utabarikiwa sana. Sasa ushuhuda wa Yesu tujifunza wazi jana pia kwamba ushuhuda wa Yesu ni kuwa na roho ya unabii. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 19 ule mstari wa 10 anasemaje? Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 19 na ule mstari wa 10.
Ufunuo 19 mstari wa 10 anasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
Ndiyo.
Akaniambia, angalia usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii.
Haleluya. Ushuhuda wa Yesu ni kitu gani? Roho ya unabii. Sasa hapa napo kuna jambo la kujifunza. Kuna wengine ukisema ushuhuda wa Yesu ni Ellen G. White. Nadhani kuna wengine pia wanasema hivyo, si ndio? Ushuhuda wa Yesu anaposema ni roho ya unabii, ni manabii wote. Manabii wangapi? Wote. Ellen G. White yupo miongoni mwa manabii. Kwa akina Isaya wapo humo, akina Ezekiel wapo humo, akina Yeremia wapo humo, hata Ellen G. White naye yupo hapo kama nabii wa Mungu. Sasa basi unapaswa kufahamu hiyo. Sasa utume wa waliosalia ni kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 14 ule mstari wa 6. Utume wa masalio ni kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6 anasemaje?
Anasema, kisha nikaona malaika mwingine.
Kisha nikaona malaika mwingine
akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa umeona wazi kwamba anasema nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya namna gani? Injili ya milele. Sio injili inayoisha wiki ijayo. Anasema ni injili ya milele. Ukichukua kwenye neno la Kiyunani wanasema ni angelos. Angelos ni mjumbe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani? Ni mjumbe. Kwa mimi na wewe tunapaswa kupeleka injili kwa watu wengine. Huo ndio utume wa masalio. Hawa waliosalia utume wao ni kupeleka utume kwa injili kwa watu wengine, injili ambayo sio ya kificho. Wakati fulani tunapokuwa kwenye misiba, wengine ukisikia tu wakisema jamani, tuone kama kuna wasabato. Wapo wasabato wangapi hapa? Tuona mtu wa Mungu hajitokezi. Anasema naangalia wengine. Nimeona hata hapa kuna kwaya baadhi hapa wakisema karibu kwaya fulani. Mtu akisimama hivi anaangalia, anasoma upepo, wenzangu wako wangapi? Kama yuko peke yake wako wawili, basi anatulia. Vijana wanasema ana mute. Kwa hiyo tunapaswa tumshuhudie Yesu. Haleluya. Usijifiche. Injili ya milele ni kwenda kupeleka kwa watu wengine. Malaika huyu akahubiri habari njema kwa hao wakao juu ya nchi. Anasema na kabila na lugha na jamaa. Kwa mstari wa 7 anasema akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kufanyaje? Na kumtukuza. Kwa nini? Kwa sababu saa ya hukumu yake imekuja. Ukiendelea mstari wa 8 wa 7 anasema msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Ukiendelea mstari wa 8 hapo ni malaika wa pili. Kwa malaika wa kwanza yeye anahamasisha kufanya kazi ya Mungu. Na usichague kwamba sehemu fulani nitakwenda. Chukua mahali fulani pia kwa kupeleka neno la Mungu. Nasikia mtu anasema hapa siwezi kwenda. Waende fulani na fulani. Mtu anachagua watu wa kwenda mahali fulani. Anasema hawa hapa huenda ni watu wa sampo fulani ndio watakao wafikiwe injili. Hapana, Biblia inasema hivi, watu wa kila taifa, kabila, lugha na jamaa. Kwa Malila anatakiwa afikiwe na injili, Mndali afikiwe na injili, Mnyakyusa afikiwe na injili, Mongoni, Masai, wote tufikiwe na injili. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kujua lugha hizi zote. Kwa hiyo hakuna ambaye hatafikiwa na injili. Kwa tunapaswa kufanya kazi ya Mungu kwa nguvu zote. Tumesoma malaika huyu kwamba anahubiri kwa sauti kuu, anasema tumche Mungu na kumtukuza. Kwa nini? Kwa sababu saa ya hukumu yake imekuja. Pia tumsujudie yeye aliyezifanya mbingu na nchi na chemchemi za maji, sio tumsujudie mtu. Kwa tunapaswa kumheshimu Mungu kwa kumsujudia yeye, kwa sababu yeye ni nani? Yeye ni muumbaji. Kwa hiyo malaika hao watatu wana misheni ya kuna mambo. Jambo la kwanza kuhusu mche Mungu. Pia malaika wa pili anazungumza juu ya kuanguka kwa Babeli, na malaika watatu anazungumza dhidi ya onyo la dhidi ya kumsujudia mnyama na sanamu yake. Sasa tumeona sehemu ya kwanza ambayo inasema mcheni Mungu na kumtukuza kwa sababu saa ya hukumu yake imekuja. Kwa hii injili ya milele Ni habari njema kwa kila mtu bila kujali status yake, bila kujali silika yake, bila kujali fedha zake. Kwa kila mtu anapaswa kupelekewa Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusichague kwamba ni watu wa namna gani ambao wanapaswa kupelekewa Injili. Hata wasomi, hata viongozi wakubwa ambao unawafahamu ni ndugu zako, unapaswa kuwapelekea neno la Mungu bila kujali. Pia swala la kumtukuza Mungu, anasema mcheni Mungu na kufanya nini? Na kumtukuza, kwa sababu saa ya hukumu yake imekuja. Swala la kumtukuza Mungu ni kumpa Mungu hadhi inayostahili. Ni kufanya nini? Kumcha Mungu, kumpa Mungu hadhi inayostahili. Katika maisha yetu, tunapokula Mungu awepo. Tunapokunywa Mungu awepo. Biblia inasema hivi, fanyeni yote kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Unavyokula, unavyokunywa, lazima ufanye yote kwa utukufu wa Mungu. Leo hii kwenye swala la kula tumeshaliharibu sana. Swala la kunywa tumeshaharibu sana. Mtu anakunywa ovyo ovyo. Nenda mahali fulani hivi, nimetoka majuzi hivi, wiki iliyopita. Wao soda ndio heshima. Mtu akitulia hapa analeta hata kreti zima. Mtu anakunywa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Anasema hii ndio sifa. Unajiharibu mwenyewe. Unafanya nini? Mungu aliweka maji, wataalamu wanasema hivi, tunywe maji mengi kwa usiharibu hekalu la Mungu. Kwa tunapaswa kumtukuza Mungu kwa kumpa hadhi inayostahili katika maisha yetu. Tunapokunywa tufanye mambo yote kwa utukufu wa Mungu. Kwenye Wakorintho wa kwanza 10:31 na wa 6:19 na 20 anaposema miili yetu pia ni hekalu la Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa mwili wako huo ni hekalu la nani? Sio mwili, sio kwamba ni wako mwenyewe. Ukijiua hapo wewe ni muuaji, na mbinguni utasikia tu kwenye vyombo vya habari. Wewe ni muuaji na mbinguni utasikia tu kwenye vyombo vya habari. Hautaenda mbinguni. Wewe ni muuaji kama wauaji wengine. Kunapaswa kumtukuza Mungu katika jambo hilo. Kwa hiyo swala la kusujudu ni pamoja na utunzaji wa Sabato ambayo ndio ishara ya kumwabudu muumbaji wetu. Leo swala la utunzaji wa Sabato imekuwa ni tatizo. Watu wengi utasikia unajua wakati fulani lazima uwe makini katika jambo hili hapo. Kila mtu anatafuta sababu kwa kujificha. Lazima tuwe makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Biblia inavyofundisha juu ya utunzaji wa Sabato, amesema msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kwa Sabato inapaswa kupewa heshima. Mwingine nikasikia mahali fulani sema hivi, sina kakuku kangu asubuhi nachinja naacha kanatokota pale kakuku kale, basi ni wahi ibada. Cha msingi usichelewe kwenye ibada. Hilo ni fundisho potofu. Fundisho gani? Kwa lazima utunzaji wa Sabato uzingatiwe vizuri kama Biblia inavyofundisha. Usilete sababu ya kukwepa yoyote ile juu kwamba Sabato labda imefanya hivi, imefanya hivi, kutafuta uendane na zile hoja zako unazotafuta. Kwa unapaswa kumsujudu Mungu na kumheshimu yeye kwa kutunza Sabato yake, kwa sababu hiyo ndiyo ishara. Pia anasema saa ya hukumu yake imekuja. Yesu kuingia patakatifu pa mbinguni hapo mwaka 1844 Yesu aliingia patakatifu pa patakatifu mbinguni. Anafanya hukumu, anakuombea wewe hukumu ya upelelezi. Yesu kuingia patakatifu patakatifu ni baada ya siku zile 2300 za kinabii za Danieli 8 ule mstari wa 14, wakati wa hukumu ya upelelezi, siku ya upatanisho kwa Agano la Kale wanasema hivyo. Wasaa wa kila mtu kusimulia wasaa wa kila mtu kukaguliwa na Mungu. Unapaswa utakaswe kabla hajatoka patakatifu pa patakatifu mno. Kwa hiyo ukibainika wewe una dhambi, umekwisha. Manabii wa Agano la Kale akiingia patakatifu pa patakatifu mno, kama ameenda kutoa huduma ya upatanisho, kama wewe hujatubu, anapotoka hapo habari yako imeisha hapo. Kwa hata sisi pia tunapaswa kuwa makini. Yesu atakapotoka patakatifu pa patakatifu, atakaposema mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, msafi azidi kuwa msafi, na mtakatifu azidi kutakaswa. Kwa hiyo utakapoenda kinyume, yeye akatoka hapo haujatakaswa, umekwisha, habari yako haipo. Kwa unapaswa kuwa makini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Haleluya. Asante sana. Kwa unapaswa kuwa makini. Lazima ujichunguze kila siku. Mchungaji alisema jana juu ya kwamba wengine wanasema Yesu anakuja 2031. Sio mwisho hapa tu. Sio hapa tu. Sehemu zingine huko tulikotoka na yeye hii jambo limeshamiri kila kona. Tusikia anakuja 2031, mtu anaongeza katukio haka na katukio haka na katukio haka. Anakuja na unabii kukuletea kwamba Yesu 31 anakuja. Biblia inasema hakuna anayejua siku wala saa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna anayejua siku wala saa. Kwa tunapaswa kujiandaa hata kama ukifa jioni uende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sio kasema 2031, sasa leo unakuwa ni mzinzi, unakuwa ni mwizi, mchawi, mvunja sabato, mwabudu sanamu, unasema nasubiri 2031. Jioni boda boda inakufagilia tu hapo, umeshakufa. Mbinguni hauendi. Kwa hiyo subiri 2031 umeshakwisha. Kwa lazima umche Mungu siku zote kuanzia sasa, sio kuweka tarehe na miaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi malaika wa pili anazungumza habari ya anguko la Babeli. Huo ndio utume wa waliosalia. Ndio utume wa watu gani? Waliosalia. Hebu tusome ya kitabu cha Ufunuo 14 ule mstari wa 8. Malaika wa pili anazungumzia juu ya anguko la Babeli. Ufunuo 14:8 anasemaje?
Anasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Akisemaje? Ndio. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa malaika wa pili huyu anatangaza anguko la Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Hajifichi huyu. Anasema wazi kwamba Babeli imeanguka. Babeli ni machafuko. Ni kitu gani? Babeli ni machafuko iliyo kinyume na Mungu. Ni mafundisho ambayo yanaletwa na yule mwovu yaliyo kinyume na Mungu. Babeli ya kiroho, ukisoma kitabu cha Mwanzo 11 mstari wa kwanza hadi wa 9, utaona Nimrod hapo anaibuka, analeta ajenda tofauti na Mungu. Mungu alisema mtawanyike usoni pa nchi yote, lakini yeye akasema sasa tujenge mnara, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Kwa hiyo akataka watu wakae sehemu moja, akataka afike na Mungu. Kwa hiyo kusimamisha mpango wako ambao ni kinyume cha Mungu, hiyo ni Babeli. Nimrod alikuwa ni hodari mbele za Bwana, aliongoza wanaharakati na mpango mbadala wa ule wa Bwana, na Babeli ilianguka. Babeli ilifanyaje? Ilianguka. Mungu akasema na tushuke huko. Tushuke huko. Akawachafulia lugha, akasema leta tofali, analeta mawe. Wakasema leta mawe, anakuletea chaki. Akasema leta vitu vingine, anakuletea pengine kitambaa. Kwa mambo yakaharibika, ikabidi waahirishe. Kwa Mungu aliangusha Babeli kwa mara ya kwanza pale kwenye mnara wa Babeli. Sasa Babeli pia iliendelea. Babeli ya Nebukadreza alipoonesha kiburi mbele za Bwana, aliishia kula nyasi kama mnyama kwa muda wa siku 7, kwa muda wa miaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye kama ukienda kinyume na mpango wa Mungu, basi wewe unaleta machafuko. Kwa Babeli hii yenyewe ilikuwa inahamasisha kinyume na macho Mungu amepanga. Babeli ya Belshaza, yeye alichukua vyombo vya Bwana akaenda kunywea pombe, vyombo vitakatifu, akasema lazima tunywe pombe kidogo. Vyombo vya Bwana akaenda kunywea pombe. Kwa hiyo na yeye akakomeshwa pale pale, akasikia tu mene mene tekeli na peresi. Kwa amepigwa kwenye mizani, ameharibiwa na ufalme wake umechukuliwa na watu wengine. Kwa Babeli ya Belshaza alipomdharau Mungu, tunakunywa hiyo pombe, vyombo vya Bwana ikaangushwa. Soma Danieli sura ya 4 na sura ya 5 utaona habari hayo yote. Kwa hiyo Babeli ya Ufunuo 14 mstari wa 8, mama wa makahaba. Mama wa makahaba. Ukahaba ni uhusiano mchafu kati ya kanisa na serikali chini ya shetani, badala ya uhusiano wa kanisa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa shetani anafanya kazi ya kuliunganisha kanisa na serikali ya kwake ili ianze kuleta mafundisho ambayo ni tofauti na kile ambacho Biblia inasema. Kwa shetani akawa anafanya hiyo ajenda, anafanya hiyo ajenda kwamba watu wa Mungu waanze kumwabudu yeye, anajiunganisha yeye na serikali. Mifumo yote inayofundisha kinyume na neno la Mungu, hiyo yote inakatazwa, ni Babeli. Wokovu kwa njia nyingine tofauti na injili ya milele, vyote hivi vinakatazwa. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya milele anasema yenyewe inahubiriwa kwa wazi kwa watu wote.
Kwa injili nyingine tofauti na hiyo ambayo anasema msujudie Mungu, anasema sujudie sanamu, fanya hivi, fanya hivi. Jua hii hapa ni machafuko na Mungu hataki. Kwa watu wa Mungu wa kizazi hiki tunapaswa kupeleka injili kwa watu wote. Haleluya! Bila kuchagua huyu ana sifa gani na ana cheo gani. Amezungumzia pia habari ya mvinyo wake, mvinyo wa uasherati wake. Haya ni mafundisho yaliyojengwa kwa mapokeo ya wanadamu. Ni kitu gani? Hebu tuseme mafundisho yaliyojengwa kwa mapokeo ya wanadamu. Tuseme. Asante sana. Tuongee kama tumeshiba. Ni mafundisho yaliyojengwa kwa mapokeo ya wanadamu, ni mvinyo wa usharati yake badala ya neno la Mungu. Mapokeo yapo mengi yanayoendelea katika dunia ya leo. Yapo mengi, mengi, mengi. Mengi sana. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini katika jambo hili. Tunapaswa kuwa makini katika jambo hili. Kama naenda haraka sana, utakuwa na swali mahali fulani, basi utafanya tu hivi mkono, basi utakuwa unauliza, nitakuona tu, utakuwa pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Basi mafundisho yote yaliyojengwa kwa mapokeo ni ibada ya Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Ni ibada ya sanamu, ibada ambayo Mungu anaikataa. Anasema sisi watu wake tuliosalia, tunaoshika amri 10 za Mungu na kuwa na imani ya Yesu, tunapaswa kufundisha kama Biblia inavyofundisha, kuondoa mapokeo yote. Mapokeo yote ni vitu ambavyo havipo katika Biblia, vitu ambavyo havipo katika Biblia takatifu. Hebu mara baada ya hapa, hebu niruhusu kama mtu anakuwa na swali au atakuwa na nyongeza ninapokwenda kumalizia vitu vingine. Yupo mtu huyo? Asante. Pale kuna mwingine? Haya. Yuko pale nyuma pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo nina swali moja ambalo limekuwa likinitatiza. Mara nyingi watu wanazungumza kwamba mapokeo ni yale ambayo hayapo katika Biblia.
Ndio.
Lakini sasa tukiangalia Biblia pia ilikusanywa kutoka kwenye magomo mbalimbali, ilikuwa imeandikwa na watu wa Mungu, si ndio? Kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Sasa je, hayo nayo sio mapokeo? Kwa sababu yale pia yameandikwa na watu wenyewe. Je, sasa nitapataje uthibitisho kusema kwamba haya si mapokeo?
Asante. Anaomba uthibitisho kwamba yaliyo katika Biblia sio mapokeo kwa sababu yameandikwa na wanadamu. Mwenye jibu? Tuone mwenye jibu. Kuna watu ambao hawawezi kuitetea Biblia. Kwa sababu Biblia ni kitabu cha Mungu, anasema hiki cha wana falsafa. Kama yupo mtu mahali fulani, naona hadi wazee wa kanisa, aha, yupo pale mama. Na wainjilisti tuone. Kuna mwingine tena mwenye jibu, tuone. Mwingine mwenye jibu? Asante, yuko pale mzee. Basi tuanze mama pale, atakuja mzee pale. Mthibitishie kwamba Biblia sio mapokeo bali ni kitabu cha Mungu. Mwenye maiki basi changamka kidogo, mpatie hapo mama, alafu then utakuja mwingine hapo kwa ajili ya majibu.
Ufunuo 22. Kama sitakosea fungu la 12 mtanisaidia. Kama nimeona nimekosea. Ufunuo 22 fungu la 12 kama sijakosea.
Sema tu mama.
Aha. Na nisaidie mtoto mmoja, nitashindwa kwa uzee kusema.
Asante sana. Ufunuo 22 na ule mstari wa 12 anasema, tazama naja upesi na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Pale panaandikwa kwamba mkiona kwamba Mkiona kwamba neno hilo limekusimama, nimetokaje?
Asante. Ubarikiwe sana mama. Tuone mwingine, mzee pale alinyosha mkono. Yupo.
Nadhani muulizaji alishaanza kujibu kwamba Biblia imeandikwa na watu lakini wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kinyume chake ni kwamba hayo mengine hawakuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa ufupi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio jawabu lake. Biblia inasema ukisoma kitabu cha Petro kitabu cha Petro
Petro pili 1:21 anasema, Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
anasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Anasema hakuna unabii ambao ulikuja kwa mapenzi ya nani? Bali hao walinena wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wale ambao hawajaongozwa na Roho Mtakatifu, hayo ni mapokeo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mapokeo. Wapo wanafalsafa leo wengi sana katika dunia leo, wana falsafa zao nzuri, hasa wa Kiyunani. Akisema hapo anasema huyu kwa kweli mbona kama huyu mambo amekaa vizuri. Hapana, huyu hajaongozwa na Roho nani? Roho Mtakatifu. Kwa yote ambayo yameandikwa katika neno la Mungu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, basi ndiyo neno la Mungu, hayo sio mapokeo. Lakini kinyume na hapo, ukitunga tu kitabu katuletea hapa, na unapimwaje? Waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawa sawa, hapana asubuhi. Kwa lazima uendane na neno la Mungu, lazima uongozwe na Roho wa Mungu. Kuna mwingine alikuwa na cha kusema? Nione mkono. Asante pastor pale.
Sasa Bwana asifiwe.
Amen.
Tunashukuru kwa swali ambalo limeulizwa. Muuliza swali si iko wapi? Aha. Maswali ya majibu ya nyongeza ni kwamba
Amen.
Biblia ilipomaliza kuandikwa, kwanza elewe ya kwamba sio wote waliovuviwa na Roho Mtakatifu walikuwa na cha kuandika.
Amen.
Au walikuwa na kitabu chao. Kwa mfano, hamna mtu aliyekuwa na kitabu cha Henoko. Lakini Henoko aliongozwa pia na Mungu. Hakuandika kitabu. Lakini pia hatuna kitabu cha Elisha wala cha Elia. Ila ni moja kati ya manabii hodari sana wanaotambulia kwenye Biblia kwamba wako vizuri. Kwa hiyo unabii ni jambo jingine, lakini karama pia ya kuandika ni jambo la pili. Unaweza ukawa na mafunuo mengi na bado ukashindwa kuyaandika. Cha msingi ni hiki. Hata kama utatokea leo ni nabii, najua mchungaji anaelekea huko kama kesho, kesho kutwa. Hata kama utaonekana ya kwamba umefunuliwa, cha msingi ni hiki: usiende kinyume na waliokutangulia.
Amen.
Yaani wewe ukiamka leo asubuhi unasema nimeoneshwa. Umeoneshwa mke wa mtu kwamba umemuoa. Wapi huyo nabii mwenzi? Yani wenzio waliwahi kuona jambo la namna hiyo lini? Yaani cha msingi ni kwamba naposema mapokeo, tofauti yake ni kwamba mapokeo yanakuwa ni mawazo, zinakuwa ni mila na desturi za watu, lakini zinavikwa udini. Halafu wa udini unakwenda kinyume na waliotangulia. Sasa ili kusoma vizuri, kwa mfano Yohana ile wa kwanza ile sura ya 4 na ule mstari wa kwanza anazungumza habari hizi hizi. Lakini pia Paulo kwenye Korinto anazungumza habari hizi hizi ya kwamba shetani ana uwezo wa kuwa akafanana kabisa na malaika. Halafu anasema na watumishi wake vile vile wana uwezo wa kufanana na watumishi wa Mungu. Kwa hiyo cha msingi ni hiki, hatukatai mtu kutokea leo amesema amefunuliwa, hatukatai. Lakini ufunuo wako tukiupima unaendana na waliokutangulia.
Kama unakwenda kinyume, huyo mtu tunasema ni mapokeo tu. Yaani manake sasa naposema mapokeo manake amepokea kutoka wapi? Kwa wanafalsafa, kutoka wapi? Mila na desturi, kutoka wapi? Kwenye ukoo. Na haya mapokeo, ndugu zangu, watu wanaweza kufikiri labda tunazungumzia Wakatoliki. Hata humu ndani ya kanisa mapokeo yamo. Yamo mengi tu. Na kwa sababu hatuna muda na wala hatujaambiwa kufundisha haya kwenye haya makambi, tungewafundisha. Yamo mengi tu. Hivi kwa mfano ulipoingia kanisani ukakuta watu wana machi, wapi imeandikwa machi nini? Si hamna mahali palipoandikwa. Ni mapokeo ya wamepokea kutoka wapi hatujui, na utafuta historia yake hamna. Yaani ni mambo ya kipagani yameingizwa ndani. Jambo la pili, kwa mfano, umesoma wapi ya kwamba kwenye sherehe ya ndoa watangulia vijana wawili wa kiume na wa kike na machi? Halafu nakuta vijana wa kiume hapa wamepanga msururu, wa kike huku wa kiume huku, wameweka si namna gani, halafu apite hapo na bwana harusi. Imesomwa, imeandikwa wapi? Kwa mapokeo haya ni jambo lolote ambalo ukilisoma kwenye maandiko halipo. Na nikwambie, ukitaka kuwa salama, jambo lolote iwe ni harusi, ukitaka kuifunga, fata Biblia, fata roho ya unabii, fata mwongozo. Ukiona haipo, achana nayo. Kwa mfano, hii habari ya kusambaza kadi, mimi nafunga ndoa, mimi nasambaza kadi kwa watu wanichangie, imeandikwa wapi? Kwa si ujinga tu mwingine huo. Yaani ndoa nifunge mimi, unichangie wewe. Yaani wewe ufunge ndoa nikupe shilingi 10,000 yangu wewe. Yaani nikwambie hivi, mimi nishasema, hata ndugu zangu wananijua, siwezi kuchangia kadi ya harusi kwa sababu umefunga ndoa. Haifi leo hiyo ndoa. Funga ndoa yako, kaanzishe maisha yako, nitakuja nyumbani kukutembelea, nikwambie kiwanja fulani kachukue. Kuna shida gani? Pale kuchangie ukale ubwabwa na watu hapo? Hamna. Ni mambo yako, mapokeo mengi. Cha msingi pima hilo pokeo, unachokipokea kinaendana na Biblia. Kama hakiendani, fungia huko, achana nacho.
Asante sana, ubarikiwe mchungaji kwa majibu mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nadhani niona mwingine, basi tutaongea baadaye. Ngoja nisogee mbele kidogo, tutaruhusu tena kama muda utakuwepo. Sasa waliosalia tukasema wanatangaza ujumbe wa malaika watatu. Tukaona ujumbe wa malaika wa kwanza unaohusu ibada kwa Mungu, na ujumbe wa malaika wa pili unaohusu habari ya anguko la Babeli, na malaika wa tatu anatoa onyo dhidi ya kumsujudu mnyama na sanamu yake. Sasa kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14 ule mstari wa 9
anasema, na mwingine malaika, Mstari wa 12 anasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
soma mstari wa 12. ndio, Wa 9.
Mstari wa 9 anasema, na mwingine malaika watatu akawafuata Akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake na katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
akisemaje? Fika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ujumbe wa malaika watatu unatoa onyo dhidi ya ibada ya mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya Babeli. Ndio maana malaika huyu watatu akafuata akisema, mtu awaye yote, anatoa onyo kwa mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea katika kipaji cha uso wake, anasema huyo naye atakunywa, naye atateswa na moto na kiberiti. Kwa hiyo sasa watu waliosalia wanatangaza wazi na kuonya ulimwengu kwamba wasipokee ibada bandia, ibada ya mnyama, ibada ya mpinga Kristo. Kwa anakataa kwamba lazima waonye ulimwengu kwamba mtu awaye yote, sio mnyama wala sio punda wala sio mbuzi wala sio ng'ombe. Anasema mtu, ikiwa wewe ni mtu unasikia ujumbe huu, kama kwa ni masalio, mwambie mtu mwingine, ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Mwambie pole ndugu yangu, kama utaendelea na haya mapokeo basi hasira ya Mungu itakuja. Sema naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, yaani huruma hazipo ndani yake. Kwa yule ambaye ataabudu kinyume na Mungu ambavyo anaelekeza, anasema huyo naye pia atateswa kwa moto na kiberiti, na anasema adhabu yake haitakuwa na huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa onyo dhidi ya kumwabudu mnyama na sanamu yake, ibada bandia. Leo hii ibada nyingi zinazidi kuendesha kila siku. Usione migawanyiko mingi sana ambayo ipo leo. Migawanyiko, huyu yuko hapa, huyu yuko pale, huyu yuko pale, huyu yuko pale. Kila mtu anatafuta kivyake. Ukiona ndoto, nimeshaota ndoto jamani hapa. Kesho naanzisha dini hapa. Kuna mwingine alitokea kule kwetu akasema nimeshavuviwa, nimeshaonyeshwa mambo fulani hivi. Akaleta na yeye. Akasema nimekuwa nabii. Umefunuliwa nini? Anasema nimefunuliwa mke wangu alizinigi na mtu fulani miaka kama 20 imepita. Kweli inakuja kweli. Kwa lazima tuwaambie watu dhidi ya ibada bandia inayovutia kwa shetani. Kwa watu wa Mungu wa kipindi cha siku za mwisho, lazima tuonye ulimwengu juu ya ibada bandia, sabato bandia, sabato ya kuabudu tofauti na sabato ya Jumamosi. Unaabudu nyingine iwe Jumapili, iwe Ijumaa, iwe Alhamisi, na ibada zingine ambazo zinapingana na fundisho la Biblia. Biblia inakataa, nasema hiyo ni onyo dhidi, ni ibada ya sanamu. Kwa ibada ya shetani iliyo kinyume na Mungu, kinyume na amri za Mungu. Ukisoma amri za Mungu zote zile 10, lazima uendane nazo. Ukiona umepungua mojawapo katika hizo 10, basi wewe sijui. Na unajua unakokwenda. Wengine akasema Mungu unajua atatenganisha hivi kwamba wewe kaa huko, wewe kaa huko. Hapana, wewe mwenyewe unajijua. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwenyewe kwa Mungu hata angalia kwamba wengine hapa nenda kule, wengine hapa nenda kule. Hamna, wewe mwenyewe unajua kwamba hey, ikiwa ukasikia tarumbeta tu inapigwa bado hapo hapo, jamani tunaenda mbinguni. Wewe mwenyewe utajichuja kwamba hapa ni one way motoni au ni one way mbinguni, kwa sababu unachokifanya unajua. Bwana Yesu asifiwe. Unachokifanya unajua. Kwa hiyo lazima tuonye ulimwengu dhidi ya kumwabudu mnyama, ibada bandia kinyume na ile ambayo inafundishwa na neno la Mungu. Baada ya amri ya kushika Sabato, amri zingine za ibada ya Jumapili, ibada ya Ijumaa, ibada ya Juma ngapi, leo kuna ibada ya Jumatatu, zipo nyingi sana. Kwa itakuwa unamtukuza shetani, mnyama na sanamu yake. Sasa leo hakuna mwenye alama ya mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwenye nini? Hakuna mwenye alama ya mnyama leo hii. Sasa fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 18. Ufunuo sura ile ya 18, utasoma mstari wa kwanza hadi wa 4. Hebu soma hapo Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi wa 4, anasemaje?
Anasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
Ndio. Akisemaje?
Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu yeyote ambaye yupo kwenye ibada bandia, ibada ya sanamu ambayo inakinzana na amri za Mungu, Biblia inasema tokeni kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tokeni kwake enyi watu wangu. Anasema msishiriki dhambi zake, msishiriki mapigo yake. Kwa hiyo tunapaswa kutoka. Kama upo huko hujajua na sasa hivi umeshajulishwa, unapaswa kutoka. Wengi wana visanamu vyao. Wengi wana visanamu vyao. Mwingine ana kisanamu cha hirizi, mwingine ana kisanamu chake anachokijua.
Na mahali fulani nilienda mahali fulani hivi. Hasa mimi anatuambia kabisa, tulikuwa kama wanne hivi. Na mchungaji mwingine alikuwepo hapo na mwingine akasema mimi najua nina ngozi ya mamba, nina meno ya mamba, nina vitu vingine. Ni mtu wa Mungu huyu. Na anasema jamani, mimi kwa kweli kwenye mashamba yangu si nafanyaje? Sisi tuna Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye anayefanya mambo yote. Anasema tuachane na ibada hizo za sanamu, kuwa na kamungu hirizi na kaibada kengine ambako hakaendani na neno la Mungu, ibada bandia tofauti na Sabato. Lazima tutoke. Na wewe tunapaswa kuonya ulimwengu. Kwa masalio hawa wanapaswa kuonya ulimwengu dhidi ya ibada hii bandia na kuambia watu watoke. Kitabu cha Selected Message gombo la kwanza na ule ukurasa wa 66 anasema wenye haki walio hai watapokea muhuri wa Mungu kabla ya kufungwa kwa muda wa rehema. Wenye haki ambao wako hai watapokea muhuri wa Mungu kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Muhuri wa Mungu sio kama wanaofanyaga ng'ombe, wanaweka alama, wanaweka ng'ombe, wanaweka alama kwenye ng'ombe. Hapana, katika uelewa wako. Kitu gani? Uelewa wako. Kwa lazima muhuri wa Mungu uwekwe katika fahamu zako, utambue hilo wazi. Kitabu kile cha Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8 na ukurasa wa 117 kinasema, Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8 ukurasa wa 117, na ishara au muhuri wa Mungu vimefunuliwa katika kushika Sabato ya siku ya saba, kumbukumbu ya Bwana ya uumbaji. Alama ya mnyama ni kinyume cha hili, ni kushika siku ya kwanza ya juma, yani Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8 na ukurasa wa 117. Pia SDA Bible Commentary na ile gombo volume ya 7 ukurasa wa 977 anasema kushika Jumapili bado si alama ya mnyama, na haitakuwa hivyo hadi amri itakapotolewa inayolazimisha watu kuiabudu Sabato hii ya sanamu. Wakati utafika ambapo siku hii itakuwa jaribio, lakini wakati huo haujafika bado. Kwa watu bado hakuna mtu ambaye leo ana alama ya mnyama, hakuna. Ila pale ambapo itakapowekwa kisheria na serikali na mabunge na vitu vingine, leo hii inasukumwa sana na vyama vya Umoja wa Mataifa mbalimbali. Huko utasikia nchi mbalimbali wanatukuza, ukifuatia tu kwenye mitandao utaona inasukuma wazi sana sana. Wengine wanasema hapana jamani, tusipumzike siku nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu tunajua wazi ulimwengu wetu unaporomoka kiuchumi. Kwa tufanyeje? Kwa kigezo cha mazingira wanahamasisha mambo sana hapo. Kwa hiyo kwa sasa hivi hakuna mwenye alama ya mnyama, na Jumapili, kushika Jumapili bado sio alama ya mnyama kwa sasa hivi, haipo. Itakapolazimishwa watu kuabudu hii, basi hapo ndio itakuwa alama ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Evangelism ukurasa wa 234 na 235 anasema hakuna mtu bado aliyepokea alama ya mnyama. Wakati jaribio haujafika, wakati wa jaribio haujafika bado. Kuna Wakristo wa kweli katika kila kanisa, bila kuwatenga waumini wa kanisa Katoliki la Rumi. Hakuna anayehukumiwa mpaka awe amepokea nuru na kuona wajibu wa amri ya 4. Lakini wakati amri itakapotolewa ya kulazimisha kushika Sabato bandia na sauti kuu ya malaika watatu itakapowaonya watu dhidi ya kuabudu mnyama na sanamu yake, mstari utatengwa waziwazi kati ya yaliyo kweli na yaliyo ya uongo. Kisha wale watakaoendelea katika maasi watapokea alama ya mnyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo bado hakuna mtu aliye naye. Na Waadventista wa Sabato tunaamini kwamba kila mtu anahukumiwa kulingana na nuru alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nuru ulionayo ndio utakayohukumiwa. Kwa hiyo huku wapo waaminifu wengi, wapo nao. Mungu anasema wanaposikia sauti hii wanaitwa. Ndio maana tunasoma kitabu cha Ufunuo hiyo, Ufunuo 18, anasema tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake.
Yote haya tunapaswa kupiga panda kuambia ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuuonya ulimwengu juu dhidi ya ibada bandia, kwamba Babeli imeanguka, imechafua ulimwengu. Leo hii wengi tukizungumza juu ya Sabato ya Bwana, wengi watashangaa, hapana wewe, hii usiiseme. Hii usiiseme. Tunapaswa kupeleka ujumbe. Haleluya. Masalio hawa wanapaswa kupeleka ujumbe wa kweli wa neno la Mungu bila kujali kwamba huyu ni nani na huyu ni nani. Lazima injili ifike kwa watu wote. Nikaribishe kama mtu atakuwa na nyongeza wa mwisho, basi ninapokwenda kufunga somo hili, kama yupo mtu atakuwa na nyongeza juu ya hili. Kuna mtu? Asante sana. Basi Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana, akubariki wewe kwa kutenga muda wako kumsikiliza Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kambi mtaa wa Nzovwe 2025. Asante sana, mbarikiwe. Basi tutaendelea na mafundisho haya kila siku. Panga muda wako kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwaalike na niwakaribishe tusimame tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa upendo wako. Wewe ni Mungu ambaye unastahili heshima na sifa. Watoto wako tumejifunza somo hili makini linalozungumzia masalio na utume wake. Tumejifunza kupeleka injili, kutangaza kwamba Babeli imeanguka, kuonya ulimwengu dhidi ya ibada bandia ambayo inakupinga wewe. Msaidie kila mmoja wetu ambaye anahudhuria katika kambi hili. Msaidie baba yule, msaidie mama yule, msaidie kijana yule, msaidie kila mmoja wetu ambaye yupo hapa, akapeleke neno lako bila woga, bila mashaka, ili ulimwengu wote ukaonywe dhidi ya ibada bandia. Tusaidie kuwa waaminifu na kushika mafundisho yako, ndio yetu kwa jina la Yesu. Amina. Mungu atubariki sana.
Makambi mtaa wa Nzovwe 2025. Asante. Tulikuwa tukiendelea na somo la masalia na utume wake.
Ndio, nilikuwa ni somo zuri, tunamshukuru mchungaji. Swali la muhimu la kujiuliza ni kwamba je, wewe ni miongoni mwa masalia? Na je, utume unao? Unafanya kazi? Hiyo ni swali la kila mmoja wetu. Wakati mchungaji wetu alikuwa anafundisha somo hili, kila mtu alikuwa anapata hisia za kipekee. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Labda turudie moto wetu wa makambi, tuone kama watu bado wako hai. Makambi mtaa wa Nzovwe 2025.
Nitakwenda nikimtumaini Yesu.
Nitakwenda nikimtumaini Yesu.
Makambi mtaa wa Nzovwe 2025.
Barikiwe sana.
Tunaenda katika kipindi cha mgawanyiko na tutakuwa na jumla ya migawanyiko mitano. Tutakuwa na darasa la ndoa kongwe, ndoa za wazee wa umri wa siku zitakuwa hapa, na ndoa zile changa, kaka Domi yupo kwenye hiyo.
Ndio.
Unafahamu location yenu?
Ni hapa.
Mtakuwa mahali fulani hapa.
Ndio.
Lakini wale vijana wakongwe hapo nahisi nipo kwenye hilo kundi, tutakuwa pale nje kidogo ya kanisa la watoto, na vijana wadogo watakuwa hapa maeneo ya hapa. Lakini tunalo darasa la wajane na wagane.
Itakuwa nyuma pale kabisa, chini ya miti pale.
Kinachonisikitisha mara nyingi wagane hawapo, kuna na wajane tu.
Na jana nilikuwa tunapita pita niliona tu wakina mama. Sijui baba tunaogopa, lakini kuna ujumbe wa matumaini kule.
hapana,
Najua wanapewa ujumbe wa matumaini.
Inaonekana wamama hawafi. Mungu awabariki sana, na tutumie fursa hii pia kuwakaribisha wageni ambao wametutembelea katika kambi la siku ya leo.
Asante sana. Sijui kama kuna wageni wapo, hatuna muda wa kuwaleta hapa mbele, lakini tunatambua uwepo wenu sana. Karibuni, karibuni sana. Na moto wetu ni ule ule ambao tumekuwa tukiusema, makambi mtaa wa Nzovwe.
Tunakwenda tukimtumaini Yesu.
Tunakwenda tukimtumaini Yesu. Asante.
Wakati huu tutakapokuwa tukiondoka hapa, watu wa mitambo watatuondoa kwa mziki mpole, tutaelekea katika madarasa yetu. Mungu akubariki. Mimi naitwa Agnes Mzava.
Na mimi naitwa Mr.
Futila.